Albamu ya star muziki kutokea nchini Tanzania ambaye pia ndo CEO wa Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia Harmonize Konde Bakhresa Jeshi. Albamu yake ya Afro East imefikisha jumla ya stream milioni 15 kwenye mtandao au platform ya Audiomack. Albamu hiyo ya kwanza kwa Konde Boy iliachiliwa rasmi Machi 14 mwaka 2020, na ilikuwa ni mara baada ya siku kadhaa baada ya kutoka kwenye record label yake aliyokuwa akifanya nayo kazi, nazungumzia record label ya WCB. Albamu ya Afro East ilitoka na jumla ya ngoma 17, yani nyimbo 17, huku wasanii kama Mr Blue, Lady Jaydee, Morgan Heritage, Khaligraph Jones, DJ7 Worldwide, Final Scales, Yemi Alade na Mr Eazi wakipata shavu ya kusikika kwenye albamu hiyo. Baada ya albamu ya Afro East ilifuata albamu ya High School, lakini pia Konde Boy Harmonize alitangaza kwamba atakuja na albamu yake ya tatu kabla ya mwaka huu kuisha, na hii itakuwa ni mwezi Juni. Na albamu yake ya pili ya High School ilitoka Novemba 5 mwaka 2021. So hii ya tatu itatoka Juni, lakini bado haijatangazwa wala hajasema itakuwa ni tarehe ngapi, lakini mwezi Juni tusubirie albamu ya tatu kutoka kwa Harmonize. Huu unakuwa ni mwendelezo kwa Harmonize kuzidi kufanya vizuri katika digital platform, kwa sababu wote tunafahamu kwa Tanzania sasa hivi Harmonize ndiye msanii ambaye anafanya vizuri akiwa nafasi ya kwanza kwenye platform ya Spotify kuwa na stream nyingi, akifuatiwa na Diamond Platnumz na watatu ni Rayvanny. And this time tena kwenye Audiomack anafanya vizuri kama hivi, albamu yake ina zaidi ya stream milioni 15 kwenye platform ya Audiomack. Maoni na comment yako iko vipi katika huu mwendelezo wa Harmonize kuzidi kufanya vizuri kwenye platform za kusikiliza muziki au kustream muziki? Tuandikie hapo. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.